Unapokuwa unafanya biashara, jifunze kuhusu eneo lako unalofanyia biashara. Hicho ni kitu cha muhimu sana na hilo ni jambo la muhimu sana katika biashara yako. Sasa kuna watu wengine wanapoenda mahali wanakuta labda watu wanafanya biashara fulani na ile biashara yeye anakuwa ameipenda. Moja kwa moja anachukua ile biashara ambayo ameipenda ya huyo mtu ambaye ameiweka, anaichukua ile anakwenda kuweka katika eneo lake, na mwisho wa siku anakuta wateja hawanunui, bidhaa hazitoki. Moja kwa moja anadhani labda kuna kitu kibaya au kuna jambo fulani amekosea au hana hobi ya biashara, kumbe ameweka bidhaa ambazo hazihitajiki katika hilo eneo. Kumbuka kuwa kila eneo kuna aina bidhaa ambazo zinahitajika. Yaani lazima ujifunze kuhusu wale watu waliokuzunguka wanahitaji bidhaa za aina gani. Kwa kuna wakati mwingine unaweza kawa labda umeplani kufungua biashara ya kuuza spare za magari katika hilo eneo, lakini hilo eneo watu wengi sana wanazo pikipiki. Kwa hiyo moja kwa moja utapofungua hilo duka la spare za magari utakuta biashara imekuwa ni ngumu, kwa sababu eneo hilo watu hawahitaji spare za magari, bali eneo hilo wanahitaji spare za pikipiki. Kwa hiyo kama utaweka spare za pikipiki na ukawa unauza spare za pikipiki, basi unaweza kawini katika hilo eneo, lakini hilo eneo ukiweka spare za magari unaweza utafeli katika hilo eneo. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara ni lazima ujue, uangalie eneo lako wanahitaji bidhaa za aina gani. Ukitambua kile kitu ambacho wao wanakihitaji, unapokuwa unawaletea, basi moja kwa moja watajisikia raha, watajisikia vizuri na wateja watasogea kwenye biashara yako, na biashara yako itakuwa ina mvuto na watu wengi sana watakuja, kwa sababu kila wanachokihitaji wanakipata, kwa sababu biashara ni utatuzi wa matatizo. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kutatua matatizo ndivyo ambavyo wateja wako wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo jifunze kuhusu eneo lako la biashara.